Masala ya kula chakula cha wale ambao walikuwa sio Waislamu, sisi hatujakatazwa na sheria yetu ya Uislamu. Maadam hujaona, hata kama wao katika utaratibu wao labda hawako katika nadhafa sana na mazingira yao sio ya kujichunga kama sisi, lakini mwenyewe aliyotuumba ambaye ni Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba jambo hilo halina ubaya wote, kama alivyokuwa ametanguliza kutuambia kwamba kuoa ahlul kitab, kwa sababu Wakristo au Mayahudi katika Qur'an wanatajwa ni ahlul kitab, ingawa kwamba sasa hivi ile kitabu wamekikengeua sana, maana hakina tena ile raunak au yale yaliyokusudiwa yawepo yameshatoka sana, lakini bado kwamba nafasi ya kwamba wao zile sheria zinawaandamia kwa sababu tunaishi nao ziko pale pale. Kwa hiyo sisi tushaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wa ta'amukum hillul lahum, yani Mwenyezi Mungu akatuambia wa ta'amu alladhina utul kitaba hillul lahum wa ta'amukum hillul lahum, chakula cha wale ahlul kitab ni halali kwenu nyinyi na wao ni halali chakula chenu kwao. Kwa hiyo kama yeye atakupikia iftari au kwa lugha nyingine ambayo ilizoeleka kwetu atakualika iftari, basi haina kwamba itakuwa umefuturu kitu cha haramu, kwa sababu ni tumeruhusiwa kula vyakula vyao na Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi kwamba wameasi, wamekengeuka, lakini habari ya kuchukua chakula imekuwa ni musamaha. Kwa hiyo halina shaka juu ya hilo, Allahu Taala a'lam.